Hatua ya kwanza ni maombi. Si ya kwanza, ni ya pili.
It is the second step. So let me tell you why it is the second step.
Hebu nikwambie kwa nini ni hatua ya pili.
So when we go to door-to-door evangelism,
Wakati tunaenda uinjilisti wa nyumba kwa nyumba,
we will pray for a lot of people.
tutaombea watu wengi.
And some of the prayers that we will be praying for
Na baadhi ya maombi tunayoyaomba
are such prayers as
ni maombi kama
health,
afya,
employment, relationship, and any kind of other prayers that you can think of.
kazi, mahusiano na maombi mengine ambayo pia utaweza fikiria.
Those are all important prayers.
Hayo yote ni maombi ya umuhimu,
But I don't care about those prayers.
lakini wala sijali maombi hayo.
That is not as important
Hiyo si ya muhimu kama ombi hili linaitwa ombi la wokovu.
as this prayer. It's called the salvation prayer. We can all pray for health.
Wote tunaweza ombea afya,
We can all pray for employment.
tunaweza ombea kazi,
We can all pray for our relationships.
tunaweza ombea mahusiano.
But let me tell you this one thing.
Lakini nikwambie jambo hili, maombi yote hayo ni ya muda tu.
All those prayers are temporary. All those prayers will not get you to heaven.
Maombi hayo hayapeleki watu mbinguni.
The salvation prayer will get you to heaven.
Ombi la wokovu litakupeleka mbinguni.
The salvation prayer is your eternity.
Ombi hilo la wokovu basi ni ula umilele wako, umilele wako mbinguni.
Your eternity in heaven. So the very first step
Basi hatua ya kwanza
is not prayer.
si maombi, ndio hatua ya kwanza
The very first step is the gospel of salvation.
ni injili ya wokovu.
When we share the gospel of salvation,
Wakati tunashiriki injili ya wokovu,
we don't say, do you believe?
hatusemi je, unaamini?
As Christians, we are familiar with the verse John 3:16.
Waumini wote tunakafamiliana ama tunajua andiko hilo la Yohana 3:16.
Let's recite that together.
Hebu tuiseme kwa pamoja.
God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life.
Inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akatoa mwana wake wa pekee ili kila atakayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele.
The key word to that phrase is believe.
Jambo muhimu katika mstari huo ni kuamini.
But let me tell you this, even the devil believes.
Lakini nakwambia hata shetani anaamini.
So we cannot just take John 3:16 and say, you will go to heaven.
Hatuwezi tukataa sema vile tumesema Yohana 3:16 tuseme basi utaenda mbinguni.
You need to engage the people that you're talking to.
Lazima uingize watu ambao unawazungumzia.
You cannot just say, do you believe in God?
Hauwezi ukawauliza tu, je, unamwamini Mungu?
You cannot just say, are you a born-again Christian?
Hautawauliza tu, je, wewe umeokoka?
You need to confess
Unahitaji kukiri
that Jesus is Lord.
ya kwamba Yesu ni Bwana.
In the book of Romans, chapter 10, verse 9,
Warumi 10:9, Yesu anasema
Jesus says, when you confess with your mouth
ya kwamba ukikiri kwa kinywa chako ya kwamba Yesu ni Bwana, alafu uamini moyoni mwako ya kwamba alifufuliwa kutoka kwa wafu, utaokolewa.
that Jesus is Lord, and you believe in your heart that he was raised from the dead, you will be saved. That's where the root word salvation comes from, saved.
Hapo ndipo neno wokovu linatoka.
So when you go to door to door
Wakati unaenda uinjilisti wa nyumba kwa nyumba na unaanza kufanya uinjilisti,
and evangelize, we don't say, do you believe?
hatuulizi watu, je, unaamini?
We don't say, are you born again?
Hatuulizangi watu umeokoka.
We say, are you saved?
Tunaulizanga mtu, je, umeokolewa?
And that's where you know for sure if that people is saved or not.
Hapo ndipo unajua kama mtu yule ameokoka ama bado hajaokolewa.
And when the Holy Spirit gives you an unction
Wakati Roho Mtakatifu anaweka kwenye moyo wako,
that says this person really does not know God,
Roho Mtakatifu anakuhuisha kwamba mtu huyu hajuani na Mungu,
although they say they are saved,
japokuwa pengine amekwambia ameokoka,
don't be ashamed to challenge them
basi usione aibu kuwapa changamoto.
and ask them, if you are saved, What is saved mean to you?
Uwaulize kama umeokoka, Basi kuokolewa kunamaanisha nini?
What does salvation mean to you?
Wokovu unakumaanishiaje?
Because if they are saved,
Maana kama wameokoka watatembea.
they will be walking with that relationship with God.
Basi kama wameokoka watakuwa na mahusiano na Mungu.
They are not only coming to church, but they will also be serving the church.
Hawaji tu kanisani, lakini pia wanatumika kanisani.
They will not only be serving the church,
Hawatakuwa tu wakitumika kanisani,
but they are also to proclaim the gospel of Jesus Christ.
lakini pia wanaieneza injili ya Yesu.
So that is the first step,
Basi hiyo ndiyo hatua ya kwanza,
to proclaim, to share the gospel of salvation.
kueneza, kushirikiana injili ya Yesu.
The second step
Jambo la pili
is like what I mentioned earlier,
ni kama nilivyotaja mbeleni,
is to pray for their petitions,
ni kuomba kwa ajili ya mahitaji,
to pray for their needs.
ni kuombea mahitaji yao.
The third step
Hatua ya tatu
is the invitation.
ni kule kualika.
When we go door to door,
Wakati tunaenda nyumba kwa nyumba,
you need to ask their personal information.
unahitaji kuuliza. Unauliza mambo ya mtu ya kibinafsi.
Their personal information such as their names, their addresses, their phone numbers.
Unawauliza majina yao, wametoka wapi. Unaweza pia wauliza namba yao ya simu.
By doing this, we know
Kwa kufanya hivi unafahamu
that we can invite them
kwamba unaweza ukawaalika kanisani.
to church. The fourth step
Hatua ya nne
is follow up.
ni kuwafuatilia.
You need to follow up with the people that we evangelize to.
Lazima uwafuatilie watu ambao tumewahubiria huko nje.
We cannot merely just share the gospel and not invite them to church.
Hatuwezi tu tukaja kuwaletea injili lakini tusiwakaribishe kanisani.
We need to invite them to church and follow up with them
Ni muhimu kuwaleta kanisani na pia kuwafuatilia.
to make sure that they come to church.
Unahakikisha ya kwamba wamekuja kanisani.
When they come to church, that is when you disciple them.
Wakija kanisani basi unaanza kuwafundisha kuwa wanafunzi.
We all need to disciple people that come to church,
Lazima pia tuwafuatilie kuwafundisha watu maneno ya Mungu ambao wanakuja kanisani.
because that's what God said, that's what Jesus said,
Maana hivyo ndivyo Yesu alisema kwamba tuwafanye wanafunzi.
to make disciples. What you've heard right now is a very simple four-step process.
Kile ambacho umekisikiza sasa hivi ni hatua nne za urahisi.
But God is disappointed.
Lakini Mungu anatiwa ama anashushwa kiasi.
He is disappointed.
Anashushwa.
The word says,
Neno linasema
we all sin and fall short of his glory.
kwamba wote tumefanya dhambi na tumepungukiwa na utukufu wa Mungu.
We all sin and fall short of his glory.
Wote tumefanya dhambi na tumepungukiwa na utukufu wa Mungu.
Jesus gave his disciples a direct command,
Yesu akapatia wanafunzi wake amri ya moja kwa moja.
the Great Commission.
Akawapa amri kuu.
Mark 16:15,
Marko 16:15.
Jesus told his disciples
Yesu akawaambia wanafunzi wake, nendeni ulimwengu wote
to go into all the world and preach the gospel of Jesus Christ
na mkaihubiri injili ya Yesu kwa kila moja.
to everyone. Let me ask you this question, Rongai, has everyone
Hebu nikuulize swali hapa Rongai, je, kila
gone out to the world and preached the gospel of Jesus Christ?
moja ametoka na kaihubiri injili ya Yesu?
Let me show of hands who has shared the gospel of Jesus Christ.
Hebu nione kwa mkono, ni wangapi wameishiriki injili ya Yesu? Wangapi hutoka nje na wanahubiria watu?
I only count a few people who have shared the gospel of Jesus Christ.
Basi ninaweza nikawahesabu watu wachache ambao wamehubiri injili.
Part of the Great Commission is the book of Acts, chapter 1, verse 8.
Sehemu ya ule mwito mkuu ni Matendo ya Mitume 1:8.
Before Jesus ascended to heaven,
Kabla Yesu hajapaa mbinguni,
he told his disciples
akawafunza wanafunzi wake,
to be my witnesses
akawaambia, muwe washuhuda wangu kule Yerusalemu na Yudea yote na Samaria
in Jerusalem, in all of Judea, in Samaria, and throughout the ends of the world.
na miisho ya ulimwengu.
Rongai,
Rongai,
Your Jerusalem is here at church.
Yerusalemu yenu ni hapa kanisani.
Your Jerusalem is at home with your family and friends.
Yerusalemu yako ni nyumbani kwenu ambapo unakaa na marafiki na ndugu zako.
And I know that you have
Na ninajua kwamba unao.
preached the gospel at church,
Na pia ninajua kwamba umehubiri injili kanisani na pia nyumbani.
at home. But many of us have failed
Lakini wengi wetu wamepungukiwa kuwa washuhuda wa Yesu
to be witnesses in our Judea.
katika Yudea yetu.
Our Judea is our community.
Yudea yetu ni wale watu ambao wanaishi pamoja nasi.
Our community here in Rongai.
Ni makundi yanayoishi pamoja nasi.
That is our Judea.
Hiyo ndio Yudea yetu.
We also have failed to preach the gospel
Pia tumepunguka, tumekosa kuhubiri injili
in Samaria and at the ends of the world.
kule Samaria na miisho ya dunia.
The ends of the world and Samaria is your unreached people.
Kule Samaria na miisho ya dunia ni watu ambao bado haujawafikia.
We have a lot of unreached people in this country of Kenya.
Tuna watu wengi ambao bado hawajaisikia injili katika nchi hii ya Kenya.
You people here of Rongai
Nyinyi watu hapa Rongai
need not only to preach the gospel here in your community,
hampaswi tu kuhubiri injili hapa kwenye jamaa ambao wamewazunguka,
but also to preach outside Rongai.
lakini pia na nje ya maeneo ya Rongai,
Outside Rongai, like Nairobi,
hata nje kama kule Nairobi, kama kule Tasia na mahali penginepo.
like Tasia, and everywhere else. That is a direct command.
Hiyo ni amri ya mara moja.
The Great Commission is not a great suggestion
Basi kule kuamrishwa kukuu si pendekezo kubwa.
or a great omission. You must go out
Lazima utoke nje
and be commissioned
na uamurike
to be a disciple of God who will preach God's word, God's love.
kuwa kwamba ni wanafunzi wa Yesu ambaye anahubiri neno la Mungu, upendo wa Mungu.
Amen.
Amina.